Haya, nimegombana naye wapi? Yaani same time nimeenda kumuungisha, same times nimegombana. Eh? Diva ni mwandishi wa habari na mtangazaji muongo kuliko wote tangu hii nchi iumbwe. Muongo kuliko wote. Anadanganya kuanzia chakula, mavazi, elimu, utangazaji wake, na anaiweka hatarini sana Wasafi. Huwezi ukaniambia nimegombana na Jacqueline Wolper. Juzi tu nimetoka kununua hii. Tena imeandikwa kabisa Walsha Super Whitening Shower Gel. Jamani, na bado wanaziuza. Nzuri sana. Na Wolper nataka nyingine. Hii naona nimemaliza, nataka nyingine. And this is how we roll. Wewe kama ni mtangazaji, kama ni mwandishi wa habari, if kama hauna uhakika, if there is no research, not right to speak. Usiongee, nyamaza, tuachie sisi wakali wa hizi kazi tuongee. Tena tuongee kwa evidence. Ni uongo. Juzi nilikuwa na Gigi pale Jonijo. Tumezungumza mawili matatu, mwenye katoka kaendelea na mambo yake. Maisha ni hayo. Yeye ndo nimemzoea kutwa kucha anagombana na watu, unagombana na watu. Kwa nini unagombana na watu? Kwa nini unagombana na watu? Wamekukosea nini? Watanzania wamekukosea nini? Sasa mimi ndio nimekuja kumaliza mziki. Diva, kama hujasema utasema.
Kama hajasema atasema.
Kama hujasema utasema. Wolper gani unamzungumzia? Wolper huyu? Na tena Wolper nataka nyingine. Wolper huyu? Kaa kwa kutulia Diva, pambana na maisha yako, tafuta hela, acha mahela ya uongo uongo, mausufuri, unawadanganya Watanzania, unawarusha roho, huna lolote. Na kazi kupata mafanicha mafundi seremala unawatapeli tu. Na kipindi hiki nadhani yule Sheikh Abdulrazak analala. Kipindi yuko na Diva nadhani alikuwa halali. Dada anagubu yule. Dada anagubu yule. Diva, Diva unagubu. Unagubu, unagubu, unagubu tena. Muongo, muongo, muongo. Diva tapeli, tapeli, tapeli Diva. Diva mchokozi, mchokozi, mchokozi Diva. Diva una chokochoko. Diva muonevu. Yaani hilo nimelishuhudia kwa macho yangu. Sijui mumeo ulikuwa unaishije naye.
Hapo hapo Dama Martha jana alikujibu pia kuhusu ulichokiongea kuhusu Fred Vunjabei, akisema kwamba Fred Vunjabei ndo aliyemshauri kuachana na ndoa yake, lakini pia hata kubadili dini ilikuwa ni ushauri wa Fred Vunjabei.
Sijui. Wamuache Fred wa watu bwana, mfanya biashara mahiri bwana. Asimuingize kwenye mambo hayo. Ha! Mbona anataka kumchosha kaka wa watu?
Watu wakasema he, kumbe Fred naye ndo aliharibu ndoa ya watu.
Wapi? Wala sio zake. Wamuache kaka watu, asimuingize kwa shetani kabisa. Huyo ni yeye mwenyewe. Haya, na kuolewa alishauriwa na nani? Maana sisi watu wazima. Ehe, na kuolewa alishauriwa na nani? Embo akae na adabu zake. Afu asitaje majina ya watu kwenye vitu vyake vya uongo uongo asitaje. Unajua jambo la ndoa ni jambo la heri, jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu anatia mkono wake. Asimuingize Fred kwenye ushetani. Fred sio zake hizo. Fred ni kijana mahiri, kijana makini, ambaye anawapenda vijana wa nchi hii. Hawezi kukubali kushiriki ndoa ya mtu kuvunjika. Aache uongo. Aache uongo, aendelee kudanganya kuhusu maisha yake. Anaishi apartments za dola sijui 1100 ngapi.
2500.
Maji, maji.
Dama Martha, tumeongea sana kuhusu swala lako na Diva bwana, tuhame kidogo huko. Wakati tunakuja huku tunaona ndugu yetu Mwijaku bwana ameposti kwamba Kajala na Harmonize mambo ni moto, lakini pia Harmonize ameposti kwenye Insta story akisema kwamba tusimwamini sana Mwijaku.
Ndio. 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 Ndio.
Mwijaku akaposti tena video ya kumbukumbu ambayo ilikuwa ni birthday ya Kajala, akasema kwamba anatamani ifike tena aone yale mapochopocho watakula vipi.
Ndio. Ndio.
We ni mtu wa za ndani bwana, hebu tupe hili kidogo.
Sana. Bwana, nimewambia juzi, kijana Rajab ni kijana wa Kiislamu, kokote anafiti. Na kuna jambo moja ametajwa na habari nilizonazo mimi, anapika na kupakua na Mama Malaika aliyekuwa mke wa Ricardo Momo. Na hizi pia tumezipokea, hapana shaka. Kijana wa Kiislamu jamani, kuwa na wake wawili kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Kuna ubaya? Wacha tuone. Ona wasanii wetu Wana nafasi ya kutosha ya kufanya lolote lile. Uhuru tayari Mama Samia ameuweka wazi jamani. Wacha wautumie. Ndio.
Maana hiyo kodi yako hapo inaonyesha kabisa kwamba Malaika, Kajala ni mali za Harmonize.
Na si unajua mambo anayoyapenda. Na mimi dada yao jamani, huwa naenda nabakisha kiasi ili nibaki na heshima yangu.
Mpaka sasa hivi Kajala hajasema chochote. Unadhani zile story ambazo zinatengenezwa kwenye mitandao kama wamerudiana na nini, je, zinamkwaza au anazifurahia?
Unajua Kajala na Harmonize ni mahusiano ambayo yameshatokea kupendwa. Na tukimwangalia Kajala hajakuwa na mbanga nyingi nyingi sana baada ya kuachana na Harmonize. Na tabia kama hizo wanaume wengi wa Kitanzania wanazipenda sana. Anapenda wakiachana mwanamke basi mambo mengine mengine apunguze, abaki na heshima ile kwamba alikuwa wa fulani wa fulani. Kwa hiyo kurudiana ni rahisi. Na sisi tunawapokea. Na sisi ndo dada zao. Jamani, wote tunawapokea, awe Mama Malaika, awe Kajala, wote tunawapokea.
Hivi unadhani matukio yote yale ambayo yalitokea kati ya Kajala na Harmonize hivi ina make sense kama watu wazima, kama mama Kajala kwake kwa upande wake unadhani itakuwa sawa kurudiana na Harmonize kwa nyakati hizi?
Ndio. No comment. Ile inatisha, inaogopesha, lakini no comment.
Ungekuwa ni wewe labda Maimartha, yalikukuta yale matukio yale, ungeweza kumrudia ex wako?
Mimi sitaki kuimagine kabisa, sitaki kuimagine, lakini katika mtihani mgumu wowote, niamini mimi, Mungu waga yupo. Mungu waga yupo. Yaani waga anatenda pale ambako hata tempo unaona nimepunguza. Ni jambo la huzuni. Mimi nadhani kwa nafasi hii ya pili Harmonize ajifunze bwana, ajifunze. Kwa mtu yoyote pia ajifunze. Wanaume muweke mipaka. Wekeni mipaka. Huyu ni mwanao, mwanao, huyu shemeji yako, shemeji yako. Huyu rafiki wa mkeo, rafiki wa mkeo. Ishia hapo. Usipitilize. Haya mambo yapo tu, wanawake wapo tu. Mwisho wa siku mtakuja kupata mambo ambayo sio. Ndio.
Sasa Paula ni miongoni mwa watoto ambao walionekana kama kugombanisha na kusababisha lile penzi liweze kuvunjika.
Ndio.
Taarifa hiyo unafikiri ataipokeaje kama mama?
Ndio maana nimesema jamani, Mungu yupo. Huwa anafanyaga njia pasipo na njia. Mimi naamini kwenye hili ni gumu, na Mungu mwenyewe anakuambia ukishaliona jambo gumu nipe mimi nitalishughulikia. Lakini kwa mambo kama ya Diva, adui unamuona, simwachii Mungu, napambana naye. Yaani aweke niweke. Lakini ila Harmonize, da tumwachie Mungu. Kwa kweli.
Kuna hii comment moja nilikutana nayo inasema Maimartha bwana amfikii Diva kwa lolote, si kwa pesa, si kwa mali. Hii ni kweli?
Wewe unanionaje kwanza?
Umeshiba. Mwanamke hasa.
Maneno mengi ya nini? Angalia pale nje, angalia ndani.
Mloganzila saizi sio mchezo.
Tembea tembea kidogo nini? Wewe unanionaje? Kidogo si haba, lakini kingi pia hapana shaka. Mimi sio mtu wa kuwakatisha tamaa vijana wenzangu. Mimi nataka vijana tupambane. Tupigeni kazi. 1000 moja hizi ukisave save fresh tu jamani. Yaani tusishtuke na tusitishwe na mahela ya Diva, hana lolote. Hata gari amana hana. Yaani anapanda bajaji kwa kujificha ficha, hana lolote. Nyumba zenyewe analialia tu achangishiwe pale Wasafi. Wasafi wanachoka kumchangia kila kukicha, na ukiona anamposti posti Diamond ujue anaomba hela yako.
Kumbe ndi hayo.
Baba anayabeba yule Diamond, anayabeba kwa yule Diva. Haya.
Taarifa ya Mwijaku kuendelea kumwandama Diamond na issue ya PDIDDY, Maimartha, hem niambie unafurahishwa nayo kweli?
Mimi ni mwandishi wa habari ambaye napenda sana facts. Kwenye jambo la PDIDDY hatuna facts jamani. Hebu tuachane nalo. Hatuna facts. Jamani, kuna mtu ana uhakika nalo hapa? Kuhangaika na jambo ambalo hakuna uthibitisho ni kujivunjia heshima. Mimi nikikwambia Diva hana kitu, hana kitu kweli. Yaani tunaweza tukaenda pale tukaangalia Tigo pesa yake, ukakutana na buku, tukaangalia kigali chake, matairi yana spare yote, tukaenda tukaangalia ndani kwake, mende kunguni wamejaa na uhakika. Lakini jambo la PDIDDY hatuna uhakika. Kwa
Sababu tu watu wamefika nyumbani pale, basi ndo maneno yote haya kweli Mai?
Na wewe si umefika kwangu hapa. Unasemaje?
Utasema tumemalizana sasa.
Sasa inakuwaje?
Eh?
Hamna bwana, hatuna uhakika. Hatuna uhakika. Tuwaache hawa vijana.